Ndugu zangu, tunaendelea na novena yetu kwa ajili ya kutayarisha kwa sherehe kubwa ya ukombozi wetu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila siku Mama Kanisa anatuletea wazo fulani tuitafakari kusudi tupate faida siku hiyo ya Christmas. Jana tuliona ukoo wa Yesu nipita kwa watu wengi sana mpaka kuja kuzaliwa Yesu. Watu wengi sana wameingizwa humo, na Injili ilikuwa inawataja kwa makusudi watu wa mataifa mengine ambao sio Wayahudi, kusudi kuonyesha kwamba wokovu unaoletwa na Yesu si kwa ajili ya Wayahudi peke yao, bali kwa ajili ya watu wa mataifa yote. Vile vile ile orodha ya kuzaliwa kwake Bwana Yesu, ukoo wake, inaonyesha watu wa aina mbalimbali. Wapo watu wema na wakosefu, kuonyesha kwamba huyu Mwokozi anayekuja habagui, ni wa wote. Wakosefu waache uovu wao, watu wema waimarike zaidi katika wema wao. Kwa hiyo ni Mwokozi ambaye anatakiwa kufurahiwa na kila mtu, sababu hambagui mtu yeyote, ila anawakusanya wote waweze kuingia katika utawala wake. Kwa siku ya leo kuna wazo hili kwamba huyu Mwokozi anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Imesemwa hapa kwamba malaika alimwambia hivi, huyo atakayezaliwa utamwita Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu wake watoke katika dhambi zao. Ndilo wazo kubwa la leo. Kuokolewa kutoka katika dhambi kunaletwa na Yesu peke yake. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 12. Hakuna jina lolote walilopewa wanadamu linaloweza kuokoa isipokuwa jina la Yesu. Na Yesu anaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Ndiyo lengo hasa. Kama kuna malengo mengine ya Noeli, kuvaa nguo na kwenda kutembelea majirani, kuchinja kuku na bata, hayo ni malengo ya kidunia tu. Lakini Yesu anakuja kutuokoa tutoke katika dhambi zetu. Na kwa nini anaweza hilo? Kwa sababu yeye ni Mungu. Asili yake ya kimungu inadokezwa jinsi anavyotungwa mimba, kwamba hakuna mwanadamu wa kawaida tu ambaye anatungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hayupo. Hilo linatajwa makusudi kuonyesha enzi na mamlaka ya Yesu kuweza kupambana na dhambi na kuishinda, tukawekwa huru. Si binadamu tu wa kawaida pale. Ni kweli vile vile ni binadamu, sana mama yake huyu mwanadamu. Kwa hiyo ni Mungu anaingilia kati kuwa mwanadamu bila kupoteza umungu wake, ili aje apambane na dhambi. Kumbe tunachosherehekea sasa ni kuja Mwokozi wa kututoa katika maisha ya dhambi. Tuko kifungoni, anakuja kufungua magereza. Sasa kilichotufunga huko kwenye dhambi ni nini? Maana Waswahili huwa wanasema kwamba ukianguka usiangalie ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Ukiweza kuona ulipojikwaa, siku nyingine huanguki hapo. Lakini ukianguka ukaangalia umeangukia wapi bila kujua umejikwaa wapi, utaanguka tena na kesho. Sasa hilo ndio la maana zaidi ambalo limedokezwa na Yosefu.
Yosefu ameambiwa na Mungu, angalia, mimba hii si kwa uwezo wa kibinadamu, ni Mungu ametenda. Kwa hiyo usimwache huyo mkeo, endelea naye. Yosefu katika ukimya wa utii wa ajabu anakubali mpango wa Mungu, anatii bila maswali, anatii bila hata kufikia kwenye kiwango cha kuelewa kwa ubongo wa mwanadamu, lakini anainama chini na kupiga magoti kwa enzi na mamlaka ya Mungu anayemwambia afanye nini. Kusema ukweli, alichofanya Yosefu, usikivu wa bila maswali kwa maagizo ya Mungu, utii huo ndio ufunguo wa gereza la dhambi kabisa. Ufunguo wa kutoka kwenye gereza la dhambi kwa yeyote yule, lazima kumwangalia Yosefu alichofanya leo. Mungu akisema mwanadamu atekeleze bila maswali, huyu atakuwa huru mbali na dhambi. Zamani tulikuwa tunaimba kawimbo fulani, ukifundishwa na Bwana sema ndiyo Bwana, taja ndiyo Bwana, tamka ndiyo Bwana, itika ndiyo Bwana, itika ndiyo Bwana, njoo kwake. Hii ndio roho ya Yosefu, ambaye kwa ndio yake ameufanya mpango wa Mungu ulioahidiwa, kama katika somo la kwanza, nitachipusha kutoka ukoo wa Daudi Mwokozi. Yeye Yosefu ndio wa ukoo wa Daudi, sio Bikira Maria. Kwa hiyo kama Yesu anaitwa mwana wa Daudi ni kwa sababu ya utii wa Yosefu. Ratiba yote hajaivuruga kwa sababu ya usikivu na utii wake. Sikia katika kitabu cha Yeremia, nitakuchipukiza kutoka ukoo wa Daudi Mwokozi Israeli, usio na wasiwasi. Takuja Mwokozi kutoka ukoo wa Daudi, ataitwa amani yako. Sasa Yosefu inafika zamu yake sasa kutekeleza mpango wa Mungu, anasujudu na kuabudu. Mpango huo unaenda wima bila kupindishwa, sababu ya utii. Siri ya mafanikio sio kutenda mambo mengi utakavyo wewe, hayo hayatakutoa katika dhambi. Unaweza ukawa unafanya mambo mengi sana yanayoonekana ni ya kidini, lakini unavyotaka wewe, sio kwa sababu ya kumtii Mungu, hayana faida yoyote. Taonyesha mifano mbalimbali kidogo tu. Kwa mfano, kwenda kanisani. Kwa lenyewe tu kwenda kanisani inaonekana kama tendo la ibada na uchaji wa Mungu. Lakini mtu anaweza kuwa anafika kanisani si kwa sababu Mungu amemwambia afike kanisani, ila kwa sababu anajisikia yeye mwenyewe kwenda kanisani. Na kwa kuwa anajisikia yeye mwenyewe kwenda kanisani, hata anayoambiwa kule kanisani akitoka hawezi kuyafanya kwa sababu hayataki, hata kama yamesemwa na Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 7, ilitokea hivyo. Watu wakawa wanaenda hekaluni wanataka kutoa kafara. Wanatoa kafara za nguvu sana, mabeberu, manini, mafahari, wajiridhishe mapenzi yao. Ila kila anachowaambia Mungu waache dhambi, hawataki kusikiliza. Kwa hiyo wakitoka hapa kutoa sadaka, wanaenda kuchinja watoto wao, kutolea tena miungu. Wakitoka hapo wanaenda kuiba. Wakitoka hapo wanaenda kupiga wazazi wao. Matokeo yake Yeremia alitumwa na Mungu asimame kwenye geti pale, kama kwenye geti letu pale, awaambie leo haingii mtu humu hekaluni mwa Bwana. Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Mmegeuza nyumba ya Bwana kuwa pango la wezi na wanyang'anyi. Hakuna mtu kuingia hapa. Wanaenda kanisani lakini hawana roho ya usikivu kwenda kusikiliza na nisikie Bwana atakachosema. Hapana. Ule unyenyekevu wa Samueli, kijana Samueli. Samueli wa kwanza 3:10. Nena Bwana, mtumishi wako anasikia.
Haupo. Kila mmoja ana mapembe. Hata kama anafanya mambo ya kimungu ana mapembe. Jambo ambalo hataki kulifanya, hatumwambie namna gani, hatalifanya. Atafanya anachotaka yeye. Hiyo ni laana ambayo sasa Yesu alitaka kuja kututoa pale. Kwa sababu gani? Laana na kifungo cha dhambi kimeanza na kutotii kwa mwanamke mmoja anaitwa Eva. Kwa hiyo wokovu anaoleta Yesu ni kubadili namna ya kufikiri, itofautiane na ya Eva. Mungu awe Mungu, na ili awe Mungu lazima asikilizwe. Mwanadamu ainue ashuke chini, Mungu ainuliwe. Yaani mzizi wa fitina uko hapo kwenye kumwona Mungu kwamba anaweza kasema mimi nikakataa. Hapo nasali rozari. Hapo nasali rozari. Niliwauliza siku moja kwamba hivi katika ukaidi wa kutomtii Mungu, tukachukulia kwa mfano mtu aliyekaidi agano la ndoa, kakaa tu hivyo hivyo na mwanamke. Sasa tuchukue kwamba mfano huo, wewe mwanaume ukapata mwanamke fulani hivi ukakubalia naye kwenda guest house, alafu mkifika kule yule mama anakuambia huu ni mwezi wa rozari, tusali kwanza rozari, alafu tukimaliza sasa tuendelee na mambo yetu ya guest house, tuvunje sasa amri ya sita ya Mungu. Unasemaje? Nakuuliza wewe, ungekuwa wewe ungesemaje kwamba sawa sawa, wazo zuri, tusali rozari, matendo ya furaha, tukimaliza sasa tuzini, alafu tunaondoke hapa. Tumtukuze Mungu. Tumtukuze Mungu kwa kusali rozari mwezi wa rozari, ila baada ya hapo tuzini. Ingeingia akilini mwa mtu mwenye akili? Wewe uliyekataa kutii, hata sala yako haina faida yoyote. Haina faida yoyote. Hata sala yake ni chukizo. Vyote vinakuwa ni madhambi tu, vyote ni madhambi, dhambi tu, dhambi, dhambi tu. Hakuna kinachokuwa kitakatifu. Ukikataa kutii, maisha yako yote ni matusi tu mbele za Mungu. Hakuna linalopendeza Mungu. Hata sala ni chukizo. Mithali 29 nasema hivi. Sasa kama mtu kwa mfano ana ndoa sasa, naye anasali rozari hapo, alafu akimaliza anaingia chumbani kwenda kuzini, huyu ni mcha Mungu wa namna gani? Amekataa kutii, hawezi kumpendeza Mungu kwa lolote lile. Ikiwa Yesu anakuja, tunasema ndio tuokoe, ni kutuokoa kutoka kabisa kwenye roho ya kutotii. Basi ndio dirisha la kuponea, kusimama kinyume kabisa cha roho ya Eva anayetaka kujitawala, nifanye ninavyotaka mimi. Kuja kwenye unyenyekevu wa kina Yosefu, kuja kwenye unyenyekevu wa kina Yesu katika Wafilipi sura ya 2 kianzia ya 5 mpaka ya 11. Kristo amejinyenyekesha akawa mtii mpaka mauti, na mauti ya msalaba. Na kwa sababu hiyo Mungu amemkirimia jina lililokuu kupita majina yote, ili kwa jina la Yesu viumbe vyote mbinguni na duniani pige magoti kwa sifa na utukufu wa Mungu. Maana yake ni nini? Mwarobaini wa kutoka katika utumwa wa dhambi ni kufuata utii wa Yesu na watakatifu kama kina Yosefu hao, kama kina Bikira Maria hao. Hao ndio wanaounga mpango wa Mungu wa kututoa katika utumwa wa dhambi. Hakuna njia nyingine, wala sio kuimba. Kama unaimba sana vizuri ndio utatoka katika utumwa wa dhambi. Huku hutaki kusikiliza anachokuambia Mungu. Hizo nyimbo ni makelele tu. Ukasome Amosi sura 5 aya 21. Nabii Amosi alitumwa na Mungu kwenda kuwazuia wanakwaya wasiimbe, wasipige hata mavinanda yao. Akawaambia, waambie watoe makelele ya vinanda vyao. Kwa sababu gani? Hawana utii. Kwa hiyo hata kama wanaimba, wanaimba kujitukuza wao wenyewe.
Hawaji kwa unyenyekevu na nifanye anachotaka Mungu. Nena Bwana mtumishi wako akatende. Hakuna. Wakafukuzwa kule kwenye hekalu. Amos 5:21 iko hivyo. Na katika Isaya 1:10 na kuendelea inaenda mpaka 18 huko. Anasema makuhani wanafika pale kufukiza ubani katika hali ya dhambi tu, wanazunguka zunguka, wanainua mikono hivi. Mwenyezi Mungu akasemaje? Hivi nani aliwaambia kuja kukanyaga kanyaga nyua zangu hapa? Mimi nakunywa damu ya mbuzi na mafahari. Mimi nataka mnisikilize, kwa sababu mmekataa. Na mimi nawaambia waziwazi kwamba sikubali ibada zilizochanganyikana na dhambi. Mkiinua mikono yenu kuomba, nitaficha uso wangu nisiwaone. Mkitoa maombi mengi, nitazima masikio yangu nisiwasikie. Kristo anakuja kutuokoa kwa kutuonyesha kinachompendeza Mungu ni moyo wa usikivu, sio ibadaology, ibada baada sijui nini, moyo Yesu sijui sijui mtakatifu nani, halafu mtii Mungu. Uko katika kifungo kile kile, gereza lile lile la mauti. Yesu anakuja kutuonyesha mlango wa baraka kutoka katika kifungo alichotufunga Eva. Wanakuja na kina Eva wapya, akina Bikira Maria, kutuonyesha mfano wa ndio kwa Mungu kila wakati tupate kupona. Waisraeli walikuwa maarufu sana kwa ubishi dhidi ya Mungu. Kwa shangilio inasemaje? E kiongozi wa nyumba ya Israeli, uliyempa Musa amri zako juu ya mlima Sioni, uje kutuokoa kwa mkono wako. Mtakatifu Stefano alipigwa mawe na Wayahudi kwa sababu amewaambia kwamba wamejifunga katika gereza la utumwa wa dhambi na wataendelea hivyo mpaka kufa. Alianza kukokotoa wazee wao walivyofanya uasi dhidi ya kumsikiliza Mungu. Akawauliza, hivi ni kina nani wazee wenu nyinyi Waisraeli ambao hawakuwa wabishi wanapoambiwa na Mungu, ambao waliona wokovu wanapoelekezwa, ni wakina nani? Akaanzia Misri, Stefano shahidi, kwamba wazee wetu walikuwa kule Misri, Mungu akamleta Musa aje awaokoe, akamuua Misri akipigania Myahudi asiuawe na Misri. Akatokea Myahudi anataka sasa kuachanishwa ugomvi kwa Myahudi kwa Myahudi, wakakataa wakasema, wewe nani amekuweka kuwa mwamuzi wetu wewe? Au unataka kuniua kama ulivyomuua Misri pale? Wakakataa kabisa msaada wa Mungu unaoleka huru. Ikabidi Musa akimbie kwenda Midiani, nchi ya Midiani. Lakini Mungu akamtokea kwenye kichaka kinachowaka moto. Stefano anakokotoa kuwaonyesha dhambi ya kutotii, dhambi ya kutosikia maonyo. Akamrudisha tena Misri Musa. Kule akafanya miujiza mikubwa sana Musa. Farao akanyosha mikono. Walipokuja njiani, wakafika bahari ya Shamu, wakaona majeshi ya Farao yanakuja. Wakaanza, Musa, umetuleta hapa kutuua, si ungetuacha kule tu kwa mtumwani? Sasa kwa nini umetuleta hapa? Jamani, jamani, jamani. Musa akamwambia, tulieni muone wokovu wa Mungu leo. Mungu akaziba giza, wingu jeusi. Wamisri wakashindwa kuwaona Waisraeli. Alafu wakavushwa pakavu kwenye nchi bahari ya kwenye Red Sea wakapita. Alafu Mungu akalitoa lile wingu, wakaona bahari imepasuka, Wamisri wakaingia. Musa akawapigania Waisraeli, Mungu akawapigania Waisraeli, akanyosha fimbo yake, maji akawafunika Waisraeli wote. Israeli akaenda salama. Hawakuona bado uwezo wa Mungu, wakajisalimisha kwa sheria yake. Walipokosa maji wakamtukana, huyu tuleta tufe hapa, huyu Mungu wako yuko wapi sasa? Yaani ni wakaidi. Akakokotoa akakokotoa mpaka ambapo Musa alipoenda mlimani, kama tulivyosikia kwenye shangilio, kwenda kukutana na Bwana aje awape mwongozo wa maisha. Wakasema amechelewa, we Haruni, tutengenezee ndama, tutengenezee Mungu ambaye hana mdomo wa kutuonya, ambaye hana macho ya kutuona tunapotenda dhambi, ambaye hana masikio ya kusikia uchafu tunaoongea.
Tunataka Mungu kinyago, hata kutembea hawezi, sisi ndio tutamsaidia kumpeleka, ila sisi atatufanyia kwa miujiza yake kama sanamu tunachotaka. Haruni wakampush, wakamsukuma mpaka akawatengenezea kinyago, wakaabudu na kutoa ubani sadaka. Waisraeli baada ya kuiona miujiza yote ya Misri, kupasuka kwa bahari, maji kutoka mwambani, Musa amechelewa tu kidogo kule kukutana na Mungu, wanatengeneza kinyago. Stefano akaendelea kuendelea, lakini hata walipofika nchi ya Kanaani walituma wapelelezi. Jamani, nendeni mkaione nchi kweli na maziwa na asali kama tulivyoambiwa. Wenyeji wa kule wakoje? Wana uwezo? Miji yao ikoje? Imevunjika kwenye maboma au iko wazi tu tunaweza kuingia kiurahisi? Wale watumishi walipokuja wakagawanyika, Kalebu na Joshua peke yao ndio wakasema kwamba kweli maziwa yapo na miji ina maboma, lakini twendeni tukapigane. Wale 10 wakasema hatuwezi kuingia kule, maji ya kule ni miamba, ni majianti, ni majitu ya milango minne. Sisi tumejiona kama vipanzi tu, tutaendaje kuingia? Tunaenda kufa, turudi Misri. Yaani wamefika kabisa mlangoni hapo Kanaani hiyo hapo kuingia tu, wakasema tuchague kiongozi turudi Misri, hatutaki tena ujinga wa Musa hapa. Wakamkataa Musa na uongozi wake. Akawauliza, nyinyi Wayahudi msiotahiriwa mioyo yenu wala masikio, mpate kusikia neno la Mungu, mpate kumtii Mungu, mtampinga Roho Mtakatifu mpaka lini? Wakasaga meno yao, wakamrukia kwa moyo mmoja, wakamuua. Lakini akainua macho yake akaona mbingu zimefunguka na Yesu yuko mbinguni. Asema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Hatuwezi kupona na balaa ikiwa tunakuwa wakaidi wa kutotii. Mungu amesema ingia Kanaani, mimi nitakulinda. Unasema hapana, nitashindwa. Unajua kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba Mungu aliwaambia, nyinyi wanaume wote ambao mlikuwa na uwezo wa kuingia vitani na kuichukua nchi hii sawa sawa na neno langu, mtakufa jangwani wote, mpaka wote watakaoweza kuingia Kanaani ni wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuingia vitani, watoto wadogo na nini. Kwa hiyo rudini sasa, Musa kesho mrudi mwende jangwani. Alafu Mungu akawapofusha hata hawakujua Misri iko wapi na Kanaani iko wapi, wakazunguka jangwani miaka 40 kama adhabu ya kutotii sheria ya Mungu. Wote waliokataa kumsikiliza Mungu. Hivi nyinyi wa Kristo nawauliza, ni nani katika maandiko matakatifu aliyedharau agizo la Mungu akabarikiwa? Ni nani? Laana imejizingisha kwenye kutotii. Na kama Mwokozi anakuja ni kututoa katika laana hiyo ya moyo wa ukaidi. Mungu akawa wa kusema hasikilizwi. Hiyo ndiyo tusema njoo Masia utuokoe na roho hiyo ya kutokusikiliza Mungu. Sijui mnajua kama Sauli alipotezaje ufalme wake. Sauli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15, haisome hapo nyumbani. Aliambiwa na Mungu kwa kinywa cha Samueli kwamba nenda ukawaue Waamaleki, kwa sababu Israeli alipokuwa naenda Kanaani walisimama kinyume chake kupinga mpango wa Mungu wa kuipeleka taifa lake Kanaani, wakawapiga vita vikali sana, wakafa watu wengi sana. Kabila hili lifutwe duniani. Nenda Sauli kama mwanajeshi, amiri jeshi mkuu, ukapigane mpaka uwe na unaua wote, hata katoto kamezaliwa leo chinja tu, hata ng'ombe, kila kitu kilicho cha Waamaleki fyeka, cha piga vyote, vife vyote kabisa. Walifanya jambo baya mno la kupinga mpango wa Mungu, hawastahili kuishi. Uwe hata kanako nyonya, mradi Mmaleki. Sauli akasema imesikika hiyo, nimeelewa, nakwenda. Akachukua jeshi lake, watu wengi sana, wakakuta Waamaleki ni kuchinja chinja tu, chinja chinja tu, lakini wakiona ng'ombe mnono wanaweka pembeni, wakiona kondoo mzuri wanaweka pembeni. Kila kilicho kizuri kilichowavutia hawakukiteketeza sawa sawa na neno la Mungu, wakakosa utii, wakarudi na hivyo vizuri vizuri hivi. Kufika pale Usiku Samueli akatokewa na Mungu. Akamwambia, Sauli amefanya jambo la ajabu, amekataa kulisikiliza. Nilimwambia waue Waamaleki wote, hata katoto kanakonyonya. Hajafanya hivyo. Hata mfalme mwenyewe wa Waamaleki Agagi hajamuua, amemleta. Kuna mang'ombe na makondoo kinyume na sheria yangu nilivyowaambia, kinyume na maagizo yangu. Nenda ukamwambie nimemkataa asiwe mfalme tena. Kesho yake asubuhi Samueli akaenda amkuta Sauli. Sauli, hey, vipi mzee, mambo yanaendaje? Ah, mambo sio mazuri. Usiku Bwana ameniambia ulichokifanya. Nimefanyaje? Kutii. Ah, mbona mzee nimetii, Waamaleki wameisha, nimemaliza wote. Lakini nasikia ng'ombe wanalia, nasikia kondoo wanalia na mbuzi wametoka wapi? Agizo la Mungu lilikuwa ni kwamba kila kilicho cha Mmaleki kife. Hawa mbuzi na ng'ombe wanatoka wapi tena? Sasa mzee, wanajeshi wangu walisisitiza sana, nikaona sasa nisiwaudhi, nikawaacha tu walete ili tuje tukutolee sadaka, tumtolee Mwenyezi Mungu wako sadaka kule Gilgali. Unaonaje? Samueli akasema, nyinyi hamjui kwamba utii ni bora kuliko sadaka, na kwamba kutotii ni dhambi mbaya kama ya kupiga ramli, na kwamba uasi ni dhambi mbaya kama kuabudu sanamu. Mwenyezi Mungu asema hivi, umekataa kutii, naye amekukataa usiwe mfalme. Kutotii ni dhambi mbaya kama ya wapiga ramli, ni dhambi mbaya kama ya kuabudu kinyago. Ukikataa kutii, Mungu anakukataa. Samueli akaanza kusema, nimekosa na mimi. Sasa huyu Agagi anafanya nini hapa? Hebu mlete hapa nikuonyeshe inavyopaswa kumtii Mungu. Agagi mfalme wa Amaleki akaletwa pale. Samueli akachukua upanga mbele ya wote akamchinja, sawa sawa na neno la Mungu. Na hilo lilikuwa ni dokezo kwamba Mkristo upigane na vilema vyote, usibakize hata kimoja, fyeka vyote, hata kale kadogo kadogo kama kananyonya kakilema, fyekelea mbali, kata kata, piga kila kitu kinachomchukiza Mungu, ondoa, hakuna cha kuspare, usibakize chochote. Ndio ilikuwa dokezo hilo ambapo sasa Sauli akaliharibu, ya kwamba mtu unaweza kupambana na dhambi hii na hii tu, zingine unaacha ukaonekana mtakatifu. Hapana, hata kadogo kadhambi kanakonyonya lazima kachinjwe ili Mungu ainuliwe. Ndio hivyo Sauli akawa amepoteza ufalme. Na hata alipojaribu kushikilia kwa nguvu rafiki na nani na Samueli, lile vazi la Sauli la Samueli likakatika. Kama hii ni ishara, mfalme wako umenyakuliwa, atapewa mtu mwenye kumcha Mungu kuliko wewe. Mafanikio ya kiroho katika Yesu Kristo ni utii basi, kwa sababu mnyororo umetufunga kutoka kwenye kutotii. Kama mnyororo umeenda hivi kushoto, kupona pona kwetu ni kwenda kinyume cha mnyororo huo. Ndio Masia utuokoe kutoka kwenye dhambi, na dhambi ni kutotii. Dhambi ni moja tu, kutotii basi, mengine yote ni maelezo. Ukutii katika nini? Katika Mungu alisema nisiibe, nikaiba, nisikutii. Umetii katika nini? Mungu alisema usizini, nikazini, sikutii. Ulisema umekosa katika nini? Nimeacha kwenda kanisani, nimetenda dhambi. Kwa sababu gani? Mungu alisema usiende kanisani, sikutii. Hakuna dhambi nyingine, dhambi ni moja tu, ukaidi. Dhambi ni uasi. Kitabu cha kwanza cha Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya 4. Dhambi ni uasi. Usihangaike kuzuia dhambi gani, ni moja tu, uasi. Usipotii hakuna chukizo mbele za Mungu kuliko Mungu kusema fanya hivyo afu ukakataa. Halipo chukizo lingine kama kubwa kama hilo. Nakumbuka hata Musa mwenyewe yaliyompata. Kwa nini Musa hakulifikisha taifa la Israeli Kanaani? Mtego huo huo tu.
Walifika mahali Waisraeli wakakosa maji, wakaanza kama kawaida yao kumtukana Mungu na Musa, mmetuleta hapa jangwani tufe. Kitabu cha Hesabu sura 20 aya kwanza na kuendelea, ndio hii nakusimulia mkasa uliompata Musa, akakosa heshima ya kuingiza taifa la Mungu Kanaani. Walipomsukuma sana kulilia maji, akaenda akajitenga yeye na Haruni, wakasali kumwomba Mungu, tufanyeje sasa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akamwambia maelekezo, instructions, nenda mbele ya mkutano uwaite wakutanike mbele ya mwamba. Wewe na Haruni msimame mbele yao. Wewe Musa chukua fimbo yako, halafu mbele ya umati wote uamuru mwamba utoe maji yake. Shika fimbo useme mbele ya wote, mwamba toa maji yako watu wanywe, asema Bwana Mungu wa majeshi. Musa hakufanya hivyo, akakataa kutii. Kweli akawaita wale watu wote mbele ya ule mwamba, afa akaanza kujidaidai, sijui kujidaidai, mimi nisemeje maneno yake tu. Ninyi watu mtakuwa wasi mpaka lini? Mnataka tuwatokezee maji kwenye mwamba eti? Ngoja sasa tuwatokezee maji kwenye mwamba. Akachukua fimbo yake akautandika ule mwamba, haukutoa maji, akaurudia tena ukatoa maji. Watu wakanywa na mifugo ikanywa, yeye akalaaniwa kwa sababu hakulitii neno la Mungu. Mungu alitaka watu wajue kwamba neno lake linawaokoa, sio fimbo yako. Maana mwisho wa siku watafikiri kwamba wanaokolewa na fimbo ya Musa. Ni neno la Mungu linalotoka katika kinywa cha Mungu linaleta wokovu. Tamka sasa nilivyosema Mungu. Bwana asema, mwamba toa maji yako, watu wapate kuliheshimu neno la Mungu. Na hiyo vile vile ilikuwa ni dokezo kwamba Yesu Kristo aliyefanyika mwanadamu alipigwa Kalvari, maji yakatoka. Baada ya hapo hapigwi tena, ni neno tu linatumika, maji yanatoka katika misa takatifu. Huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Maji yanatoka, watu wanakunywa, hakuna fimbo tena. Hiyo ilitakiwa sasa iwe mwendelezo kwamba kama vile Musa alivyotumia neno akawanywesha na kuwalisha wana wa Israeli, hivyo hivyo katika misa takatifu neno la Mungu litaleta chakula na kinywaji kwa waumini wanaosafiri kwenda Kanaani ya milele mbinguni. Akaharibu mpango wa Mungu, na ndio maana adhabu ilikuwa ni kubwa. Mungu anaposema anaona mbali zaidi kuliko unavyoona wewe. Usipotoshe mpango wake. Angalia akina Yusufu alivyotuletea baraka. Sasa manabii wote walisema mfalme atatoka ukoo wa Daudi, alafu wewe uje ukatae sasa. Ndio maana maandiko yote na unabii wote unaukanyaga chini. Utii ni bora kuliko sadaka wa Kristo. Wewe binuka unavyotaka, lakini ukiwa umekataa neno lolote, hata kama ni moja tu, huna shirika na Mungu. Na yote tunayofanya ni takataka tu. Kwa sababu gani? Imeandikwa katika Yakobo 2:10 kwamba wanadamu lazima wazingatie kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Yeyote yule atakayeshika sheria yote, atakayekuwa msikivu katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, halafu moja akaweka spare kwamba hili hapana, ameshindwa katika yote. Aliyesema usiue ndiye vile vile alisema usizini. Kwa kama hukuzini lakini umeua, wewe ni mkosaji, huna utii. Aliyesema usiseme uongo ndio huyo aliyesema waheshimu wazazi wako. Kwa hata kama unaheshimu wazazi wako lakini mwongo, wewe ni mwasi, humtii Mungu. Mungu ili awe Mungu na sio kinyago, lazima mwanadamu atii, na hapo ndipo uhuru kamili katika Yesu Kristo. Tusali sana ndugu zangu, tumebobea sana katika kutosikia. Licha ya kuona katika maandiko matakatifu madhara yote waliofanyiwa watu waliokataa kumtii Mungu. Nimesimulia machache tu, na sisi bado tunaenda njia ile ile. Huwa inafika mahali fulani Mungu mpaka anatulinganisha na wanyama, sisi tunapunguka, wanyama wanakwenda juu katika usikivu kwa wakubwa wao.
Kwa mfano katika Isaya 1:3 Mwenyezi Mungu amlinganisha Israeli na mnyama punda. Anasema kwamba punda ana usikivu kwa bosi wake, anapewa amri anatii, akiitwa anaambiwa lale chini aweke mzigo, analala chini aweke mzigo, inuka anainuka, anakwenda. Punda amjua bwana wake. Israeli hamjui Mungu. Akiambiwa usiue anaua, usiseme uongo anasema uongo, usikose kwenda kwenye ibada anaacha. Punda anamjua bosi. Mkristo hamjui Yesu kama na mamlaka juu yake. Labda Isaya angechukua mfano mzuri zaidi, maana punda wenyewe hawapo, sio wengi sana. Angechukua labda mbwa, ingeeleweka zaidi kwa sisi wote hapa kwamba mbwa ana utii kwa bosi wake kuliko Mkristo kwa Mungu. Kwamba wewe mfuga mbwa ukimwamuru mbwa wako kamata, lile mbwa linakimbia kwa utii wote, kamata, linakamata kweli. Lakini hata kama limekaribia namna gani, ukisema acha, linaacha. Ndio Mkristo anaambiwa ikimbieni zinaa, wanaikimbilia wote, ukimbilia na kwenda kufanya maskani huko. Sasa kati ya mbwa na mwanadamu Kristo, nani anayemjua bosi wake? Nani anayemjua bosi wake? Ni mbwa, kwa sababu yeye anatii maagizo ya bosi wake. Wewe pamoja na akili bado humjui Mungu, maweza yake na enzi yake juu yako, unambishia. Sasa hicho kifungo huwezi kutoka mpaka utakapokubali kutii. Huwezi kutoka kwenye kifungo hicho. Hamtaimba Kristo amezaliwa, hakuna chochote, hajazaliwa popote pale. Kwako zero kabisa. Siri ya mafanikio katika utumishi wetu mtakatifu, katika kumsubiri Yesu, ni kujifunza, kusikiliza na kutenda. Kama hapa ndio mwisho kabisa. Hata ukiambiwa tu jamani, tuwe tunakaa mbele, au kubali, hapana. Kila mmoja anakaa tu anavyotaka, mwingine kule gizani. Kesho yake tunamwambia bwana tusogeleane huku bwana, tuwe tunaonana vizuri. Hapana, mimi nitakaa huko tu. Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati kinasemaje? Sura ya 20 mstari wa 20. Mungu anasema hivi: mwaminini Mungu mtaimarika, waaminini manabii wake mtafanikiwa. Nyakati, kitabu cha pili cha Nyakati sura 20 aya 20. Mwaminini Mungu mtaimarika, waaminini watumishi wake watakatifu mtafanikiwa, kupata uhuru wa kweli unatoka katika Yesu anayejinyenyekesha mpaka kuwa katoto ili Mungu ainuliwe. Hapo unainusha mapembe kama kondoo ukisema kwamba mimi ni Mkristo. Mungu anashuka mpaka anakuwa mtumwa, wewe unainua mapembe kama shetani, hapo unasema ni Mkristo. Ukristo uko wapi sasa? Tunapotafakari kuzaliwa kwa Mungu ni unyenyekevu wa ajabu ambao ndio shule ya kutoka katika kifungo chetu cha madhambi na uchafu wa kila namna. Unyenyekevu hali ya juu kwa kina Yosefu, kina Maria, ndio unyenyekevu tunatakiwa. Naambia jamani, tunapokuja kukomunika amina isikike, amna yanakataa tu. Kila mtu alivyozoea tu. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, na anajiita Mkristo. Mkristo mwasi hivyo, Mkristo mkaidi hivyo, Mkristo mheshimiwa hivyo. Kristo ni mnyenyekevu mpaka kwa kitoto kichanga kwenye holi la kulishia ng'ombe. Atufundishi tupasavyo kutoka katika gereza la dhambi. Wewe unalingalinga tu hata kusema amina utajidhalilisha kwa sababu ni mheshimiwa sana. Utajidhalilisha watu wasikie nasema amina. Pana. Mimi mkubwa, mimi siwezi kupayuka ikasikika ndio yangu kwa Mungu.
Sema tukistaarabu, amina. Mwili wa Kristo, amina. Sasa Mkristo gani huyu sasa? Chagueni hivi leo kama mnataka kubaki katika vifungo vya dhambi, msimtii Mungu. Jiinueni ili Mungu ashuke. Lakini kama mnataka kutoka katika vifungo vya dhambi, mwangalieni Mungu anayeshuka mpaka kwa kitoto siku yake ya kuzaliwa, ili ushuke wewe, Mungu apate kuinuliwa.